Mzigo unaanza. Kuna huyo mshikaji hapo anaitwa Jason. Jamaa alikuwa na maisha mazuri, lakini ghafla kila kitu ikabadilika na sasa anabeba zege. Maisha yao ameshamchosha. So amebeba zege pale, alafu ikafika muda akawa amechoka, amekaa chini hapo. Anafikiria hii hali mpaka lini? Mbona Mungu ananipitisha kwenye majaribu? Nimesoma lakini kazi sipati, nilikuwa na maisha mazuri, nilikuwa na mke amenikimbia, nini kimenikuta? So anafikiria moyoni. Sasa wakati anaendelea kukaa pale, mara ghafla akaja huyo msimamizi wa hilo eneo, yani kama site foreman, akamwambia wewe, mbona upo chini muda huu hapo, alafu wenzako wanafanya kazi, kwa nini? Akasema sorry sir, akawa ananyanyuka. Sasa baada ya kunyanyuka, huyo dada ambaye yupo pembeni, baada ya kumuona akasema Jason, akamwambia Jason, na huyo jamaa naye akasema Sofia, Sophie, wakakumbatiana pale. Baada ya kukumbatiana pale, dada akawa anamwambia ah, yani nimefurahi sana kukutana na wewe hapa leo, niambie nini kimetokea, mbona upo kwenye hali hii? Akamwambia ah, ni story ndefu, ni story ndefu sana. Dada akamwambia nataka nisikie, nataka nijue nini kimetokea mpaka na kuona upo kwenye hali hii. Hatujui nini kimetokea mpaka mshikaji yupo hapo. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike kadri uwezavyo. So turudi mwanzo kabisa. Mzigo unaanza, kuna gari hapo tunaiona ni Toyota Harrier ikawa inatembea hapo, alafu kwa mbele ikaenda kuzibwa na gari nyingine nyeupe. Baada ya kuzibwa pale, wakashuka watu wakiwa na bunduki, wakafungua mlango, wakamwambia shuka chini, shuka shuka, hey, tuambie hela umeweka wapi? Hela umeweka wapi? Usiposema tutakutoboa ubongo. So akamwambia ipo ndani. Wakachukua pesa wale majambazi wakapiga risasi juu pale, alafu akaondoka. So mshikaji huku amekuja kwa bosi wake akamwambia kwamba ile pesa ambayo umenipa kwa ajili ya kwenda kuweka kwenye akaunti yako ya benki imechukuliwa na majambazi, walikuwa wamenionyesha bunduki, kwa nikalazimika kuambia pesa ilipo. Akamwambia wewe usiniletee michezo kabisa, hiyo ni michezo. Mimi ninachotaka ni pesa yangu, niambie pesa yangu umeweka wapi? Shut up, sitaki kabisa kusikia unachozungumza. Akaambia bosi, mimi nimeonyeshwa bunduki, nimekabwa mimi, nimepora pesa, kwa nini uniamini? So mzee akamwambia fanya ufanyavyo, nataka pesa yangu, mimi nataka tu hela yangu niione hapa. So baada ya pale mshikaji akawa amerudi nyumbani, amepokelewa na mkewe hapo. Huyo mkewe anaitwa Belinda. Akaambia behe, unajua ni anniversary yetu, nimefurahi sana kukuona, lakini mbona upo hivyo? Akaambia hapana, nipo vizuri tu. Akaambia sasa nimepika chakula, kwa hiyo acha nikatenge tuje tule tuenjoy. So dada akawa ameenda kuweka chakula pale, wanakula na mshikaji. Baada ya kumaliza kula, wanapata vinywaji laini huku wanapetiana petiana. Dada akamuuliza vipi, mbona hujaniletea zawadi? Zawadi yangu ipo wapi? Jamaa akaambia bado tu nitakuletea, usijali. Akaambia yani anniversary ni leo, alafu unaniambia zawadi utaniletea, utaniletea lini? Nataka zawadi yangu bwana, usinifanyie vitu hivyo. Akaambia nakuomba unisikilize, mimi nitakuletea tu zawadi yako. Baada ya pale dada akawa amekasirika akaondoka zake. Sasa usiku mshikaji usingizi hauji kabisa yani. Dada ameamka, Belinda ameamka, anamuuliza vipi mume wangu, mbona upo hivyo? Akamwambia leo mchana nilikabwa, nimekabwa na majambazi na nimeporwa kiasi cha naira milioni 2.5. Kiasi hicho cha pesa nilitumwa na bosi wangu kwenda kuweka benki, mwekea kwenye akaunti yake, so nimeporwa. Akamwambia yani umepata matatizo kama hayo alafu kuniambia? Akamwambia sikutaka kuharibu mudi yako, nilikuwa najua leo ni anniversary, kwa ni siku ya furaha, so sikutaka kufanya vitu ambavyo vigumu na mwisho wa siku ile furaha ambayo ulikuwa nayo iharibike. Akamplease, akamwambia it's okay, kila kitu kitakuwa sawa. Kesho yake asubuhi tunaona mshikaji amekamatwa hapo, bosi wake amemuitia mapolisi, wamemshika na akapelekwa kituoni. Akakaa kwa siku kadhaa mpaka alipokuja huyo rafiki yake hapo anaitwa Bebo. So akaja kumtolea zamana na baadaye akamchukua akamrudisha nyumbani wakiwa na mkewe. Akaambia mume wangu pole sana. Jamaa akamwambia nashukuru sana kwa ulichonifanyia, ni ubinadamu mkubwa sana, sikuwa najua itakuwaje kuweza kuepukana na ule msala, lakini umekuja umeniokoa, so nakushukuru kwa hilo. Akaambia hamna, mimi naye ni ndugu, hakuna cha kushukuriana sana, ni kwa sababu nilifanya kwa sababu ya urafiki wetu wa karibu, lakini pia wewe ni ndugu yangu. Baada ya pale jamaa akawa ameondoka zake. Sasa wameingia kitandani hapo, dada anamuuliza vipi sasa kuhusiana na masuala ya kazi, tunarudi kazini au inakuwaje? Jamaa akamwambia sijui. Hujui kwa vipi yani? Niambie kwa nini hujui, inabidi ufanye kazi. Akaambia nafikiria kurudi kazini, lakini naona kama sitofanya kazi kwa uhuru. Akaambia kama huwezi kufanya kazi kwa uhuru kwenye ofisi yako ya sasa, basi angalia ofisi nyingine, lakini usiniambie kwamba hujui. Lazima ujue, mimi nataka unihudumie, nataka uwe na kazi ambayo itaweza kunihudumia mimi, so nakaa tu ndani. Jamaa akaambia nimekuelewa, lakini unajua bado nafikiria. Akaambia sitaki ufikirie. Akaambia basi, lakini hata wewe pia unaweza ukafanya kazi. Akaambia mimi sitaki kufanya kazi, nataka unikae humu ndani unihudumie, na ulishaniambia kwamba nisifanye kazi, kwa hiyo au masuala nataka kuleta kwa sasa siyakubali na siyataki, naomba ufuate kile ambacho uliniambia wakati tunaoana. Kesho yake asubuhi anaenda ofisini hapo, anakutana na huyo dada, anampa barua. Huyo dada ni sekretari wa bosi, kwa akamwambia kuna barua yako hapo, ilikuwa ni barua kuachishwa kazi. Baada ya pale amerudi nyumbani akiwa amechoka sana. Mkewe anamuuliza nini kimetokea huko, akaambia umenifukuza kazi. Akasema kwa nini sasa? Akaambia ndio hivyo umenifukuza. Sasa baada ya pale jamaa akawa na mawazo sana, usiku halali. Belinda anakuja hapo anaambia mume wangu, mbona mpaka muda huu upo hapa tu sebuleni? Akaambia nafikiria tu itakuwaje, sina kazi, jaribu kutafuta tafuta kazi kwa siku kadhaa sasa, naona sipati. Akaambia yale makampuni ambayo umeomba wanasemaje? Akasema hawajanipigia. Akaambia sasa unajua, kwanza wewe usiniulize maswali mengi, mimi nimechoka. Kila siku umekuwa ukiniuliza vipi vipi, nakwambia kabisa bado, na kikiwa tayari si utaona nimeenda kazini. Akaambia sio kwa sababu nakuuliza sana, yani ninahofia Tu usije ukakosa kazi, ukakosa pesa ya kunihudumia, kwa sababu mimi ni msichana ambaye ni expensive. Jamaa akaambia, Belinda, unajaribu kutaka kuniwekea pressure kwenye kichwa changu kwa sasa. Akaambia, sikuwekei pressure hapa, bado kabisa sijaanza. Yaani nataka utafute kazi, mwanaume ufanye kazi. Mimi sitaki kabisa kusikia sijui hujui cha kufanya, sijui umeenda umekosa kazi. Fanya kila linalowezekana, nenda kahaso huko nje. Mimi sijakuja kwenye hii ndoa kusafa hapa. Sasa baada ya pale maneno ya mkeo yakawa yanampa stress sana, kila siku ni ugomvi. Siku hiyo akawa amekuja baa hapo amekunywa pombe. Baada ya kumaliza kunywa pombe ametoka nje, anataka kupanda gari lake, wanakuja vijana wawili, wanamwambia tunaweza tukakusaidia kukuendesha mpaka nyumbani kwako, umeelewa sana. So akawa amekubali pale. Wameendesha gari, alipofika njiani wakamshusha, wakamuoneshea bunduki, wakamwambia shuka. So akawa amempora na gari. Ndani ya muda mfupi sana kapoteza kazi, kapoteza na gari, lakini kapoteza amani ndani ya ndoa yake. Amerudi hapo amechoka kweli kweli. Mkeo anamuuliza vipi, mbona upo hivyo? Na anasikia kabisa umekunywa pombe. Akaambia nimepoteza gari. Poteza gari kivipi? Akaambia kuna vijana ambao walinipa msaada wa kusema kwamba wataniendesha mpaka nyumbani. Kwa walipofika njiani wakanionyeshea bunduki na wakachukua gari. Dada akaambia ni kirahisi tu umepoteza gari namna hiyo eh? Lakini cool down, kila kitu kitakuwa sawa. So akawa ameenda kuripoti polisi, lakini bado mchakato ukawa ni mgumu sana. Kila siku polisi walikuwa wanamchukulia pesa na hakuwa amepata gari lake mpaka muda huu. Siku hiyo anarudi nyumbani hapo akiwa amelewa, kwa sababu matatizo yanazidi kuongezeka kwenye maisha yake. Mkewe anaanza kufoka, Jason, niambie umetoka wapi eh? Kila siku unalewa unakuja nyumbani ukiwa mbui na usiku sana. Jamaa akaambia ujue kwa nini mimi nalewa? Kwa sababu nimechoka na makelele yako, so najaribu kulewa ili kupunguza hayo makelele. Akaambia yani wewe wenzako wanaenda kutafuta kazi, wanatafuta pesa, wanaenda kuhaso, yani wewe unakuja nyumbani na pombe. Wewe ni mwanaume gani wewe? Mbona umekuwa rubbish sana? Yani nakwambia kabisa, nimekupa siku 3, usipotafuta kazi ya kueleweka ndani ya siku 3 na kuacha naondoka. Baada ya pale sasa dada huyo Belinda akawa amekuja kwa rafiki yake anaitwa Monica, akamwambia ndoa yangu sasa hivi haina amani kabisa, yani sijui kwa nini yanatokea haya mambo. Yule mwanaume amekuwa mlevi, amekuwa nisikilizi, yani amekuwa akifanya vitu vya ajabu sana. Yule rafiki yake Monica akamwambia wanaume kama hao sio akukaa nao, kwanza ameanza kulewa, kitu cha pili kinachofuata baada ya hapo ni atakuwa na kupiga. Kwa hiyo jambo la umuhimu ama jambo la msingi sana kwa sasa ni kumwacha, kuachana naye. Dada akasema mbona hajafikia kwenye hiyo hatua? Akaambia ni mchakato, atafika tu, wewe subiria tu uone. So huyo Monica akawa amemweka maneno ya sumu sana. Akawa amerudi nyumbani akamwambia Jason, nataka kiasi cha naira 250,000. Akaambia nitapata wapi pesa sasa? Unajua kabisa sina kazi, nimekuwa broke, hiyo pesa naipatia wapi? Akaambia sijui mimi utapatia wapi, mimi ni mkeo na nimehitaji hiyo pesa, nataka nibadilishe wigi, nataka ninunue mafuta, nataka ninunue serum, nataka ni glow. Kwa hiyo ninachokihitaji ni 250,000 naira za Kinigeria. Jamaa akamwambia mke wangu nisikilize, sina hiyo pesa. So dada akaanza kushauti pale, huyu mwanaume wa ajabu sana. Jamaa alivyoona vile akawa amenyanyuka anaondoka. Akaambia mimi naongea unaondoka. Ah, yani mwanaume wa ajabu. Nana unaenda huko unaenda kunywa pombe alafu urudi hapo ukiwa umelewa. Unanichosha kweli yani. Baada ya kuondoka siku ile akawa amerudi kesho yake asubuhi. Baada ya kuingia hapo dada akawa anamuuliza umetoka wapi? Niambie umetoka wapi? Jamaa akamwambia naomba uniache, naomba uniache tu niingie ndani, niende nikaoge alafu niondoke, kwa sababu mimi ninachokifanya ni kupunguza haya makelele yanayoendelea humu ndani. Sitaki kabisa, unanipa stress. Kwa hiyo amani yangu ya moyo ipo nje, ipo kwenye kunywa pombe. Nataka niende ndani nikabadilishe nguo, nioge. Baada ya hapo nitoke tena niondoke, niondokane na hizi kelele. Dada akaambia ni mwanaume umekuwa useless. Yaani ningejua kama utakuwa hivyo, nisingeolewa na wewe. Asa akawa na mziba pale mbele. So mshikaji akamsukumiza. Baada ya kumsukumiza dada akajidondosha. Jason, Mungu atakulaani, Mungu atakulaani, mizimu ya kwetu itakulaani. Na umeshaanza kunipiga, umeshaanza kunipiga. Ah, nilijua tu. Ndio maana Monica alisema ukweli. Monica aliongea ukweli kabisa kwamba wewe sio mtu mzuri. Umeshaanza kunywa pombe na sasa utaanza kunipiga. Na ni kweli kimetokea hicho alichosema. Baada ya pale akamwambia naondoka. So akachukua kile kilichokuwa chake, alafu akaondoka akaja kwa Monica. Analia, anamwambia yule mwanaume amenipiga, amenipush. Dada akamwambia nilikwambia mimi wanaume wakianza kunywa pombe ndo wanavokuwa hivyo. Kwa hiyo umefanya jambo la msingi sana kumwacha. Baada ya pale mshikaji huko amekaa nyumbani mawazo tu. Waifu hayupo na ajua ameenda wapi na hajampigia simu na kila akimpigia simu zake apokei. Siku hiyo amekuja kwa mshikaji wake hapo, anazungumza naye akimuelezea yale ambayo anayapitia kwenye maisha yake. Akawa amepigiwa simu. Baada ya kupokea, aliyepiga alikuwa ni mwanasheria, anamwambia kwamba mkewe amefile divorce, yani ameweka maombi ya talaka, so anabidi aende akasaini aachane naye. So baada ya pale akawa ameenda kusaini na tayari talaka ikawa official. So amekuja hapo rafiki yake anamwambia, mwanangu sijali, mwanamke kama hakutaki ni vibaya sana kuendelea kumshikilia. Jamaa akanambia, lakini yule mwanamke nampenda sana mimi, Belinda nampenda kweli. Akamwambia haijalishi kama unampenda ama umpendi, huwezi kumng'ang'ania kwa sababu ameshaonesha kuwa hakutaki. Kwa hiyo ukiendelea kumng'ang'ania itakuwa tu ni tabu. Hakukuwa na namna, ikabidi akubaliane na uhalisia. Hana pesa, hana chochote, hana kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu mwanamke wake kuendelea kuwa na yeye. Elia sana. Sasa baada ya muda jamaa maisha akazidi kuwa magumu. Ametumia akiba yote ambayo alikuwa ameiweka hapo awali alipokuwa anafanya kazi, na sasa kila rafiki yake anayempigia imekuwa ngumu kumsaidia, na muda mwingine alikuwa anaona aibu kuambie marafiki zake kwamba anaomba pesa. So akajiambia moyoni Kwamba kuanzia sasa nitafanya kazi yoyote ile ambayo itaniwezesha kupata kipato, sitojizalilisha kwa watu. So hapo sasa ndo akaamua kuja huku kufanya kazi za kusaidia fundi bazege, kupeleka matofali, ili mradi tu mkono uende kinywani. Amefanya hapo, amechoka sasa, amekaa chini, ndo akaingia huyo Sofia hapo kwa kukumbatiana. Baada ya pale sasa tunaletewa kwenye stori yao kati ya huyo jamaa Jason pamoja na Sofia. Ni kwamba walikuwa ni wapenzi zamani sana, na huyo Sofia kuna siku hapo ndo anaonyesha walikuwa wanamuaga Jason kwamba anaenda Marekani kusoma masomo yake ya degree. Kwa hiyo jamaa akamwambia, kwa hiyo utaniacha? Akamwambia sikuachi bana, tutaendelea kuwasiliana na nitakukumbuka muda wote nitakaokuwa huko. So akaagiana pale, ikawa imeisha hapo. So hapo anakumbukana. Dada akamchukua mshikaji akaondoka naye ofisini kwake. Baada ya kufika hapo akamwambia, nielezee historia ya maisha yako, nini kimetokea? Akamwambia mimi nimerudi Marekani huu mwaka wa pili sasa, na baada ya kufika nikaamua kuanzisha biashara yangu, nimewekeza kwenye majengo, real estate. So nanunua nyumba labda ama najenga nyumba, napangisha maframe. Kwa tumekuwa tukifanya hivyo, najenga nyumba nauza. So hiyo ndio biashara yangu kuu. Akamwambia wewe niambie pia historia yako. So mshikaji akawa anafunguka kwamba amepoteza kazi, amepoteza gari, amepoteza kila kitu na mke pia amempoteza. Akampa historia kwa ukubwa kabisa. Dada akamwambia pole sana kwa aliyokukuta, nafikiri kuanzia sasa kila kitu kitakuwa sawa. Baada ya pale jamaa akawa anamtania tania, anamwambia Sophie, Sophie, anamwambia yeye ndo mimi bana. So ikawa imeisha pale. Tunarudi huku, jamaa alimchukua dada mpaka nyumbani kwake. So akawa amempeleka sehemu ambayo anaishi. So baada ya kufika hapo, dada anaambia nini kinaendelea kwenye hii nyumba, mbona kila kitu kimekaa rafu rafu? Akaambia samahani bwana, unajua tena nipo bachelor mwenyewe, kwa hiyo sijapata muda wa kuanza kufanya fanya usafi. Dada akaambia hebu kaniletee mop na fagio nije kufanya usafi hapa. Akaambia una haja, wewe ni mgeni wangu. Akasema okay, kama hutaki nenda kuchukua mwenyewe. Wife material jamani, eh? Umeona wife material, beauty with brain. So akaambia nenda kuchukua vitu, akawa amesafisha. Baadaye akamchukua akawa amemkutanisha na huyo dada hapo ambaye ana kampuni yake. Akamwambia huyu ni mtu ambaye ile kazi ambayo ulikuwa unataka kunipa mimi ya kuwa distributor vinywaji vipi ambavyo kampuni yako inazalisha, basi nafikiri huyu inamfaa sana. Dada akawa anauliza unafikiri hiyo kazi inaweza ikamfaa kweli? Akamwambia sina wasiwasi naye kabisa, 100% hiyo kazi itamfaa, na kama unaweza kuniamini mimi basi muamini na yeye, na matumaini kwamba hatakuangusha. So dada akamuuliza maswali kadhaa mshikaji, akamwambia hicho kinywaji ambacho tunakifanyia kazi unakijua? Akamwambia nimeambiwa kwamba ni cha energy. Akaambiwa ni kinywaji cha energy lakini ni kipya, kwa hiyo tuna matumaini kwamba utaweza kukifanya kiuze na kituletee faida. Tuna branch mbalimbali kwenye hii kanda ya Afrika ya Magharibi, kwa hiyo tuna mpango wa kupanua zaidi, pengine kwenda hata Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo plani yetu ama maono yetu yanasimama kwako, wewe ndio ambaye utatusaidia kufika huku tunakohitaji kufika. Baada ya pale wakawa narudi kwenye gari, jamaa anamshukuru sana dada, anamwambia umekuja wakati mzuri, wakati sahihi kabisa, umekuja kunisaidia na kushukuru mno. Akamwambia usijali, vitu vya kawaida, nimekumisi sana, ndio maana nimekuwa nikifanya hivyo, lakini pia wewe ni mtu wangu, najua first love. Yani hawa wawili, huyo dada huyo ndo alikuwa mwanaume wake wa kwanza, lakini mshikaji pia yeye ndo alikuwa ni demu wake wa kwanza kabisa. Baadaye wamekuja huku kitandani ikapigwa sana wakawa wanakumbushana vitu vya zamani vile walivyowahi kufanya. Basi bwana, mambo ni mazuri. Siku hiyo mshikaji amekaa hapo anapokea simu, wateja wanaulizia bidhaa, wanataka katoni, huwa wanaagiza katoni 200, huyu 300, huyu 100. So akawa amefurahi sana, anasema biashara isha boom jamani. Ah, namshukuru sana Mungu. Akawa amekuja huko ofisini kwa dada na kufika hapa akamwambia Sophie, huwezi kuamini, yani ile biashara, vile vinywaji vinauzika kama nyama, yani huwezi amini nakwambia. Yani kila nikikaa napokea simu huku, napokea simu huku, napokea simu huku, napokea simu huku, watu wanataka vinywaji. Akaambia nilijua tu kwamba hutoniangusha, I'm proud of you. Baadaye pale akawa ameshikana mikono akaambia ninashukuru sana, nataka nikupe zawadi pia, nikupe zawadi ndogo ambayo itakuwezesha wewe kuonesha kwamba nimekushukuru. Baadaye sasa Sofia akawa amekutana na rafiki yake hapo, akawa anamjadili mshikaji tena kamati, tunajua kamati yani nidhamu. Akamwambia unajua ni mwanamume wangu wa kwanza, lakini kuanzia sasa ni official tuna date. Akamwambia mna date, una uhakika kwamba naye anakupenda? Akasema yeah, of course he do, anipenda pia, na muda sio mrefu tunaweza tukahamia kwenye engo nyingine, yani wakaoana. Akamwambia na kuanzia sasa sitaki kabisa marafiki ambao hamuna mabwana, inabidi utafute bwana na wewe, unakuwaje single muda wote huu? Akaambia kwa ushaanza kunichamba. Akaambia hey, tafuta huko. Akaambia basi hamna shida. Mapenzi yakaa shata shata sasa jamani, wapo hapo sebuleni makisi kama yote, jamaa huko anamletea dada breakfast on bed, kula cha asubuhi ama kifungua kinywa kitandani pale, makisi dada ana enjoy yani, ulikuwa wapi wakati ninalia lia na mapenzi jamani, full kulishana. Baadaye hapa tunarudi huko ofisini ambako yule Jason alikuwa anafanya kazi mpaka akaibiwa kile kiasi cha naira milioni 2.5. Unamwona yule sekretari ambaye alimpa barua siku ile anakamatwa na mapolisi. Sasa siku hiyo mshikaji akiwa anazungumza na jamaa yake au rafiki yake wa karibu sana ambaye amekuwa akimsaidia wakati wote matatizo, akawa amepokea simu kutoka kwenye ofisi ile aliyokuwa anafanya kazi. Bosi ndo anampigia simu anamwambia kwamba ile kesi ambayo tulikuwa tunakushuku wewe haikuwa ya kweli, aliyesuka mpango wote, aliyefanya vitu vyote alikuwa ni sekretari wangu na sasa ameshakamatwa. Pia kama utahitaji kuja kwenye ofisi na kuanza kazi kurudi, basi mlango upo wazi. Akamwambia nashukuru sana kwa sababu jina langu Imeshakuwa clear, lakini kwa sasa siwezi kurudi kwenye ofisi yenu, nipo vizuri. Narudi sasa huku kwa dada Belinda akiwa na rafiki yake hapo Monica. Monica akamuuliza, mbona upo hivyo leo? Haupo sawa, kitu gani kinaendelea kwenye kichwa chako? Akamwambia Jason nimekutana naye. Hey, yani amekuwa na pesa sasa hivi, amebadilika, sijui nini kimetokea. Akaambia nilikwambia kwamba Jason ya bounce back, tayari amerudi kuwa na kazi, ana pesa zake na maisha yake yanaendelea. Akamwambia lakini kwa nini akurudi kwangu mpaka muda huu hajanitafuta? Yani kwa nini amekuwa hivyo? Akamwambia wewe si ulimwacha ndo maana pengine hakutafuta. Dada akawa anasema mimi nina matumaini kwamba huenda bado ananipenda, upande wa moyo wangu unaniambia kwamba bado ananipenda, kwa hiyo nafikiria anaweza kanitafuta mwenyewe ama mimi nikiona anachelewa naweza nikaenda kumtafuta. Kwa hiyo Monica akawa anamwambia sawa, kama moyo wako unafikiria hivyo itakuwa ni vizuri. Yaani dada ni snitch sana. Siku hii tunaona hapo kulikuwa na kikao kidogo cha kamati ya roho mbaya, kamati ya nidhamu. So yupo rafiki yake Jason, yupo huyo dada ambaye ni rafiki yake Sofia. Hapo dada ndo alikuwa ameingia, alikuwa amechelewa kidogo. Jason akawa ametoa kitu kwenye mfuko wake kwa nyuma, ametoa pete, akamwambia Sofia, nimekuwa na wewe kwa muda mrefu sana, nimekujua kwa muda mrefu sana na kwa sasa nafikiria ni muda sahihi wa kwenda kwenye hatua nyingine, sitaki nikupoteze kama nilivyokupoteza hapo awali, so nilikuwa naomba ukubali kuoana na mimi. Dada akawa kama amekaza uso hivi, baadaye akacheka akasema, jamani, nimeshindwa kuvumilia jamani, yes nimekubali. So akaweka mkono pale, pete ikavishwa. Huku Monica amepata taarifa, so akaambia hebu njoo uone, njoo uone kilichotokea. Akaambia nini? Akaambia Jason friend, yani rafiki yake Jason ameposti hichi kitu. Kitu gani? Hebu nionyeshe. Ameposti hii picha hapa, Jason amemchumbia mtu. Akasema ni huyu ni nani? Akaambia ndo mwanamke ambaye Jason amemchumbia. Dada akawa amechanganyikiwa pale, anasema kwa nini amefanya hivi? Kwa nini hajakuja kwangu? Ameenda kumchumbia mwanamke mwingine. Si alikuwa amepata kazi, so angerudi kwangu. Mimi si nilimwacha kwa sababu ya kazi tu. Monica akamwambia hey, itakuwa amesha move on, kwa hiyo hataki usumbufu. Akaambia kwa hiyo na wewe unamsupport? Akaambia hey. Dada pale akaondoka zake. Siku hiyo akawa amekuja kwenye mjengo huku wa Jason, amegonga hodi hapo, akawa amefungua huyo dada Sofia, akamwambia vipi, nikusaidie nini? Ah, Jason nimemkuta ndani. Jason akasikia anasema nani huyo ananiulizia? Akawa amekuja hapo. Sasa baada ya kuja alivyomuona ni Belinda, akamwambia vipi, umefuata nini hapa? Akamwambia nilikuwa napita karibu, kwa hiyo nikaamua nije nikusalimie. Akamwambia okay, sawa, unaweza ukaenda, so umeshaniona na ushasema haya. Akamwambia unaweza kunisindikiza tukazungumza kidogo na kuomba sana. So, akawa wametoka pembeni, wakawa wamesimama wanazungumza. Akamwambia nini, unasemaje? Akamwambia hey, najua umeshangaa sana kuniona hapa, lakini nimekuja hapa kukwambia kwamba bado ninakuhitaji kwenye maisha yangu. Nilikuwa nafikiria labda tunaweza tukarudi pamoja. Akaambia mimi sitaki kabisa kusikia kuhusu wewe. Akaambia Jay, kwa nini umetaka kujifanya kwamba umesahau kila kitu kuhusu mimi? Akaambia mara ya mwisho mimi na wewe tulikuwa tumeachana, kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kingine ambacho tunaweza tukafanya. Akaambia hapana, kuachana ama kuandikiana talaka haimaanishi kwamba mimi ndo nimeacha kukupenda wewe. Akawa anataka kumshikashika pale. Akaambia unafikiri je, sikuwa na namna, ulikuwa ni mtu mlevi, ulikuwa unafanya vitu vya ajabu, ndio maana mimi nikakuacha, lakini kwa sasa umerudi, ume bounce back, kwa hiyo nafikiri ni muda sahihi wa kunichukua. Akaambia ni wewe wakati unaniacha ulinisikiliza, hata ulinishauri uliniambia kwamba bwana, mimi nataka tuachane na wewe, si ulimwambia tu mwanasheria, mimi nikaja kupata taarifa kwa mwanasheria. Akaambia ndio, lakini kipindi kile bwana ulikuwa mlevi, kwa hiyo sikuwa na hiyo vibe ya kukwambia. Akaambia bwana, nisikilize, sitaki kabisa kukuona kwenye hii nyumba, naomba uondoke. So akawa ameachana naye pale, dada huyo akaondoka kwa hasira, amekataliwa tena. Jamaa baada ya kuingia ndani, huyo Sofia akawa anamuuliza yule ni nani? Akaambia ni ex wife, yani mke wangu aliyepita. Akaambia alikuwa anataka nini? Akaambia achana naye bana, ni mpuzi. So baadaye tunamuona Monica amerudi hapo kutoka mihangaikoni, amemkuta Belinda amekaa hapo, anamuuliza vipi, mbona upo hivyo, nini kimetokea? Belinda akawa amemwangalia hivi, akaambia kwani wewe inakuhusu nini? Nini ambacho kinakukuna haswa ama kinakuwashwa utake kujua kilichotokea? Oh, Monica akaona niondoke tu, mambo ameshaharibika. Baada ya muda tunaona dada ameshaoana na mshikaji wetu hapo Jason, penzi shata shata, penzi nazi kilo moja. Na baada ya kuoana sasa ni wakati wa saba za mwanzo. Saba zenyewe ni za mikandamizo, za mikandamizo. So baada ya hapo wakaishi maisha ya amani na furaha. Jamaa alikuwa amejipata tena, dada naye amejipata, so kila kitu kipo sawa. Wakati tunaelekea kumaliza mzigo wetu, nikukumbushe kwamba nauza riwaya hadithi kwa bei rahisi mno. So unaweza kupiga kwenye hiyo namba ya simu unaiona kwenye screen ama ukatuma message tuweze kufanya biashara. Riwaya nauza kwa soft kwa njia ya WhatsApp. So zingatia sana na kuuzia WhatsApp kwa bei rahisi sana. Nitumie message pate riwaya yako. Kuna Mko wa Rais, kuna Yamenishinda. Zote hizo utazipata kwa bei rahisi na kupitia WhatsApp kwa njia ya soft. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo.